Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale umetendayo. Tunaweza simama kwa miguu yetu.
We are standing in the mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus.
We thank you, Holy Spirit of God.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu,
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua,
yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, wewe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Fanya hivi.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu,
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua,
yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena mwisho. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuinuliwa, kusujudiwa. Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa, kuinuliwa. Unastahili Yesu kuinuliwa, kuabudiwa. Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili, unastahili, wastahili sifa. Unastahili. Thank you, Jesus. Thank you. Tuwapigie our praise and worship makofi.
We are clapping for the praise and worship.
Hallelujah. Amen.
Amen.
We don't have much time,
Hatuna muda mwingi au muda mrefu,
but I believe the time that God has given us,
lakini naamini ya kwamba muda ambayo Mungu ametujalia
He will speak to us.
ataweza kunena pamoja nasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, inua mkono wako juu.
I want us to open our Bibles
Ningependa tuweze kufungua Biblia zetu
in the book of First Chronicles,
katika kitabu ya First Chronicles, Mambo ya Nyakati ya kwanza,
chapter number 14
chapter number 14,
and verse 8 to 11.
na kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 11. Mambo ya Nyakati. Nani amefungua Biblia yake ya Kiswahili anipatie haraka?
Chronicles chapter 14,
Mambo ya Nyakati 14
verse 8 to verse 11.
kuanzia 8 mpaka 11. Thank you, boss.
Now the Bible says, now when the Philistines heard that David had been anointed king over Israel,
Na Biblia inasema ya kwamba na waliposikia hawa Wafilisti ya kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli wote.
actually unaweza kusomea tu kwa Kiswahili, eh?
Sawa, ninaweza kusoma kwa Kiswahili. Biblia inasema ya kwamba Katika kitabu ya Mambo ya Nyakati 14 ambao ni wa kwanza mstari wa 8, na inasema, na waliposikia hao Wafilisti ya kwamba Daudi ametiwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli wote, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akasikia, akatoka nje kupigana nao. Mstari wa 9, basi hao Wafilisti walikuwa wamekuja na kuteka nyara kati ya bonde la Warefai. 10, Daudi akamuuliza Mungu kusema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mikononi mwangu? Naye Bwana akamwambia, panda, kwa kuwa nitawatia mikononi mwako. Mstari wa 11, basi wakapanda mpaka Baal-Perasimu, Daudi naye akawapiga huko. Daudi akasema, Bwana amewafukilia adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji. Basi wakapaita mahali pale jina lake Baal-Perasimu.
Baal Perazim.
Baal-Perasimu.
Hebu geukia mwenzako umwambie Baal Perazim.
Can you turn to your neighbor and tell him or her Baal-Perasimu?
Amen.
Mwambie kwa ujasiri.
Before I speak what I want to speak, thank you, Bishop.
Kabla sijanena kenye nataka kunena, nashukuru bishop wangu.
It's a great honor to be here.
Ni heshima kubwa mimi kuwa mahali hapa,
And thank you for giving me an opportunity
na ninashukuru kwa sababu ya kunipa nafasi hii ili nikaweza kunena neno la Bwana,
to speak the word of God, together with the Council of Elders
na pia pamoja na wazee wa kanisa na pia uongozi wote katika hili kanisa.
and the entire leadership of this church. So kindly help me appreciate them with a clap.
Kwa hivyo nisaidie kupiga makofi katika jina la Yesu.
Now we have read a story here
Na tumesoma hadithi hapa kuhusu Daudi.
about David. A time came when David got anointed.
Wakati ukafika wakati Daudi aliweza kutiwa mafuta.
He was anointed to become the king over Israel.
Aliweza kutiwa mafuta ili akaweza kuwa mfalme wa Waisraeli.
And when he was anointed,
Na wakati alipotiwa mafuta,
the Philistines, who were the enemies of Israel,
Wafilisti walikuwa maadui wa Israeli.
they heard that David had been anointed to be king over Israel.
Wakasikia kwamba Daudi ametiwa mafuta ili aweze kuwa mfalme wa wana wa Israeli.
And I came to realize that when we get anointed by the power of God,
Na nimekuja kugundua ya kwamba wakati tunakuwa watiwa mafuta katika nguvu za Mungu,
the enemy is not happy about it.
adui hana furaha na kutiwa mafuta kwako.
So the Bible has told us,
Na hivyo Biblia inatuambia
when the Philistines heard
wakati Wafilisti waliposikia
that David had been anointed
ya kwamba Daudi ametiwa mafuta ili kuwa mfalme wa Waisraeli,
to be king over Israel, all the Philistines,
Wafilisti wote
they went to search for David.
wakaanza kuenenda ili waweze kumtafuta Daudi.
The Bible is saying all of them, all at once,
Na Biblia ikasema ya kwamba wote, watoto wadogo, wakubwa, wazee, wa mama, wakaenda kumtafuta Daudi
all at once,
katika mara moja patu,
they went to search for David.
wakaenenda kumtafuta Daudi.
Nataka ushike hapo.
I want you to understand here.
Then the Bible says,
Na Biblia inaendelea na kunena,
and David, when he heard that they were seeking him,
na Daudi, na aliposikia ya kwamba maadui walikuwa wanamtafuta,
he went and hid himself
na kaenenda na kaweza kujificha
in his stronghold.
katika pango,
While there, David decided to talk to God.
katika mahali pale, akaweza kupata nafasi nzuri ya kunena pamoja na Mungu, na akaweza kumuuliza Mungu, Mungu,
And he inquired from the Lord, God, shall I pursue these people?
nitaweza kuwafuata hawa watu?
And if I pursue them,
Na kama nitaweza kuwafuata hawa watu, nitaweza kuwashinda?
will I overcome them? Then God answered
Na Mungu akaweza kupatia jibu
and told David, go after them,
na akamwambia, enenda ukawafuate, kwa sababu kwa kweli
because for sure I will deliver them in your hands.
nitaweza kuwaweka mikononi mwako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says in verse 11,
Biblia inasema katika mstari wake wa 11,
so they went to Baal Perazim.
wakaweza kuenenda katika Baal-Perazimu.
Baal Perazim.
Wakaenenda Baal Perazim,
And David defeated them there.
na Daudi akaweza kuwapiga huko.
And David said,
Na Daudi akasema,
God has broken through my enemies
na Mungu ameweza kuwafurikia maadui zangu
like the bursting forth of mighty waters.
katika hali ya mafuriko ya maji.
Hallelujah.
Haleluya!
God gave David a lot of victory.
Mungu akaweza kumpatia Daudi ushindi mkuu,
He gave him a very serious success.
akampatia ufanisi ambao ulikuwa hali ya kweli.
And David said, God has given me a victory
Na Daudi akasema kwamba hakika Mungu amenipatia ushindi,
like the breaking forth
wakaacha niweze kupenya
of mighty waters.
katika haya maji ya mafuriko.
In fact, Biblia Kiswahili inasema vizuri sana, Bwana amefurikia adui zangu kama mafuriko ya maji. Nilisikia ni kama ni hivyo ulisoma.
Ya Biblia ya Kiswahili inasema amewafurikia kama mafuriko ya maji pa.
He has broken forth against my enemies
Aliweka nguvu katika maadui zake akaweza kuwashinda
like the breaking forth of mighty waters.
kama mafuriko ya maji.
Rudia hiyo tena.
Biblia inasema ya kwamba katika mstari wake wa 11, basi wakapanda mpaka Baal-Salimu, Daudi naye akawapiga huko. Daudi akasema, Bwana amewafurikia adui zangu kwa mkono wangu kama mafuriko ya maji.
Akawapiga huko.
Basi wakapaita mahali pale jina lake Baal Perasimu.
Wakapaita mahali pale jina lake Baal Perazim.
Amen.
Now where they were,
Mahali walipokuwa,
that place is called, it used to be called the Valley of Rephaim.
mahali pale walikuwa wanapaita bonde la Efraimu.
And when I tried to look into the Bible and read the Word of God,
Ninaposoma neno la Bwana na ninasoma lile neno, nimekuja kugundua
I came to realize in that Valley of Rephaim,
katika ile bonde la Efraimu, katika mahali pale pale
in the same place, that is where David killed Goliath.
ni mahali pale Daudi aliweza kumuua Goliathi.
Now, when I read the Bible
Wakati ninaposoma Biblia,
and try to understand the meaning of Valley of Rephaim,
ninapolielewa lile maana ya bonde la Efraim,
the Bible calls it the Valley of Giants.
Biblia ninapaita bonde la majitu.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
The Valley of Giants.
Bonde la majitu,
Because the Philistines were giants.
kwa sababu Wafilisti walikuwa majitu.
So when God gave David victory,
Wakati na Mungu alipatia Daudi ushindi
like the breaking forth of mighty waters,
kama mafuriko ya maji,
David changed the name of that place.
Daudi akabadilisha jina la mahali pale,
And he said, this place shall be called Baal Perazim.
akasema mahali hapa pataitwa Baal Perazim.
So I wanted to know, why is David changing the name to Baal Perazim?
Ningetaka ujue kwa nini alibadilisha akapaita mahali Baal Perazim.
So I went back to research.
Nimeenda na nikaenda katika utafiti zaidi na zaidi,
I wanted to know, what does the word Baal Perazim mean?
na nikaangalia jina au jina Baal Perazim linamaanisha namna gani.
And do you know, Bishop, Baal Perazim means the God of breakthrough.
Na nataka nikwambie mchungaji, Baal Perazim linamaanisha kwamba Mungu ya upenyo.
Hallelujah.
Haleluya!
I want you to look at your neighbor,
Ningependa uangalie jirani yako hapo.
tell your neighbor, God of breakthrough.
Nimwambie jirani, Mungu wa upenyo.
And so today I'm speaking about the God of breakthrough.
Siku ya leo nanena kuhusu Mungu ambaye ni wa upenyo.
In other words, we are speaking about Baal Perazim.
Katika njia nyingine tunaongea kuhusu Baal Perazim.
Kila mtu sema Baal Perazim.
Kila mtu aweze kusema Baal Perazim.
Sema tena kwa nguvu, Baal Perazim.
Sema kwa nguvu Baal Perazim.
The God of breakthrough.
Mungu ambaye ni Mungu wa upenyo.
All of us know how it is to face things in this life Things that have been engineered by the devil.
Sisi zote tunajua Yeah, kila mtu anajua kwamba njia ambayo ni ya kumenyana na mambo ambayo ilikuwa imetarajiwa na shetani au imepangwa na shetani.
Sometimes we find ourselves in difficult situations.
Wakati mwingine unajikuta wewe uko katika mahali pagumu, hauwezi toka mahali pale.
We find ourselves in trouble,
Unajipata wewe uko katika changamoto,
having difficult situations and circumstances to face.
ukiwa na hali ngumu ya kwamba hauwezi kupenya kwa sababu umefungika.
And for some of us, it is sickness.
Na katika wengi wetu ni kupitia magonjwa,
For some of us, it is financial constraint.
katika wengine wetu ni kukosa hata hela,
Sometimes we have faced obstacles
na wakati mwingine tunakutana na changamoto
that look so difficult to pass.
ambayo inakuwa inaonekana ya kwamba hauwezi hata kupenya.
Hallelujah.
Haleluya!
In such times,
Katika wakati ule
we need the God of breakthrough
tunataka Mungu ambaye ni Mungu wa upenyo
to come and give us breakthrough
ili aweze kuja na kupatia breakthrough katika ile hali yetu ambayo ni hali nzito.
in our situation. Hallelujah.
Hallelujah.
Hata hapa nimesikia wakati mchango ilikuwa inaendelea, nimesikia chairman akisema ya kwamba tunajua Mungu atatupatia upenyo
Even now the leader was saying, and we shall do what we need to do.
na tutafanya mambo ile tunataka kufanya. Indeed, we need a God of breakthrough
Hapa tunahitaji Mungu ambaye ni Mungu wa upenyo
to come and intervene in our situation.
ili aweze kuja na kuingilia katika hali zetu nzito.
Some of us, our children are troubling us.
Wakati mwingine watoto wetu pia wanatusumbua,
And we need God to come and intervene
na tunahitaji Mungu ili aweze kuja na kuingilia kati na ili aweze kujidhihirisha katika njia ya ukuu.
and manifest himself in a great way. I came to tell you today,
Nimekuja nikwambie siku ya leo,
the God that we serve
Mungu ambaye tunayemtumikia ni Mungu wa upenyo,
is a God of breakthrough. And he will break into the camp of our enemies
na Mungu ataweza kutufanya tupenye katika hali ya maadui zetu,
like the breaking forth of mighty waters.
katika hali ambayo ni upenyo kama mafuriko ya maji.
David is likening the power of God
Daudi anachukua ile nguvu za Mungu na anachukua kama mafuriko,
with a flood. Anaifananisha kama mafuriko ya maji.
anafananisha kama mafuriko ya maji.
Now, we have had some rains recently,
Na tumekuwa tukisikia mvua nyingi imekuwa ina shida,
and I want to tell you the truth.
na nataka nikwambie ukweli,
The force of water,
nguvu ya maji
you cannot withstand it.
wewe hauwezi kusimama na kuingojea.
I have seen even in the news
Nimeona hata katika matangazo
a level of water like 2 inches.
urefu wa maji kama inchi 2 tu,
I have seen it carrying vehicles.
nimeona ukibeba maji,
I have seen it carrying even big houses.
imekuwa ikibeba hata majumba makubwa.
So that's why David is likening the power of God
Na ndivyo maana Daudi anaielekeza kama nguvu za Bwana kama mafuriko.
with a flood. It's like David is saying, when the God of breakthrough shows up in your life
Ni kama Daudi anasema, wakati Mungu ambaye anawapenda akikujiliza katika maishani mwako na atakapowekelea nguvu zake kwako, itakuwa kama mafuriko ya maji.
and releases his power, it will be like a flood. Hallelujah.
Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu.
It will be like a flood.
Itakuwa kama mafuriko ya maji.
There is nothing that can withstand the force of a flood.
Hakuna kitu kinaweza kusimama katika nguvu ile ya mafuriko ya maji.
Hallelujah.
Haleluya.
Hamjaona hii kwa TV?
You have never seen it in the TV?
Huku kunakuwa na TV.
Yeah, you have been seeing it.
Kunakuwa na TV pale hii.
Yeah.
Unajua niko karibu mwisho ya Kenya. Fanya namna hii. Wangapi wameona mafuriko kwa TV?
How many people have seen the floods in the TV?
In fact, we are being told like more than 100 people have died already.
Ukweli tumeambiwa kwamba kama watu 100, 1,000 wamesha kuaga.
Some years back, I think like 3 or 4 years, something happened in Solai.
Miaka 3 iliisha hapo, kitu kiliweza kufanyika pale Solai.
That dam broke
Ile demu iliweza kuvuja
and the water came out.
na maji ikaweza kutoka katika ile demu
It swept Village.
Ikaweza kuosha ile kijiji kizima
And it brought mass destruction in that area.
na ikaweza kuharibu katika ile mahali popote.
The force of water.
Nguvu za maji, nguvu za mafuriko.
David is saying, when the God of breakthrough
Daudi anasema wakati Mungu wa upenyo
shows up in your life
atakapojidhihirisha katika maishani mwako na atakapodhihirisha nguvu zake, haleluya,
and releases his power, hallelujah, it will be like a flood of his goodness.
itakuwa kama mafuriko ya maji.
It will be like a flood of divine manifestation.
Itakuwa kama mafuriko ya maji.
Hallelujah. If you're sick and the master of breakthrough
Haleluya. Kama wewe ni mgonjwa na yule mkuu ambao ni wa upenyo atakapojidhihirisha kwako na akiweka nguvu zake kwako, itakuwa kama upenyo wa maji.
shows up in your life and releases his power, it will be like a flood of divine healing in your life.
Haleluya! Inua mikono juu hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
If you're going through financial constraint
Kama umekuwa ukipitia changamoto za maisha, hauna hela,
and the God of breakthrough shows up in your life,
na Mungu wa upendo atakapofika katika maishani mwako, haleluya, itakuwa kama upenyo wa maji, itakuwa kama upenyo wa maji, kama mafuriko ya pesa itakapokuja kwako katika maishani mwako.
oh, hallelujah, it will be like a flood. It will be like a flood of financial breakthrough in your life. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hebu niulizie jirani yako, wewe ni nini unataka Mungu akufanyie?
Wewe unataka Mungu akufanyie nini? Unataka Mungu akufanyie nini?
Mwambie kile unataka.
Mwambie unataka Mungu akufanyie nini? Unataka Mungu akufanyie nini?
Alafu sasa
Now you can tell him or her.
mwambie,
Can you tell him or her?
when the God of breakthrough shows up in your life
Wakati Mungu wa kudhihirisha atakapojidhihirisha kwako na atakapoweka nguvu zake kwako, itakuwa kama mafuriko ya maji.
and releases his power, it will be like a flood of his goodness in your life.
Haleluya. Ambaye ataleta mambo mazuri katika maishani mwako.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
David is saying, God gave me breakthrough
Daudi anasema Mungu akanipatia upendo
like the breaking forth of mighty water.
kama nguvu zote za mafuriko ya maji.
It is like a flood of healing.
Itakuwa kama mafuriko ya uponyaji,
It is like the flood of his goodness.
mafuriko ya mambo mazuri,
It is like the flood of his faithfulness.
mafuriko ya utakatifu wake,
Oh, it is like the flood of new opportunity.
mafuriko ya wewe kupata kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
It is like a flood of promotion.
Mafuriko ya wewe kuinuliwa.
And let me tell you, when the flood comes,
Nataka nikwambie kwamba wakati mafuriko hayo yatakapokuja,
in an instant,
itakuwa katika hali ya nguvu zake.
sema, yani, ghafla bin,
Itakuwa punde si punde, ghafla bin nafuu.
in an instant,
Katika yani nataka nikwambie kwamba ni kama ghafla bin nafuu, yani katika hali ya haraka sana.
in an instant, if you were in a situation of lack,
Kama uko katika hali ya kukosa, katika ile hali ya haraka sana, ghafla bin nafuu,
in an instant, you will begin to experience abundance.
utakuja uanze kutangaza makuu ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
In an instant.
Ghafla bin nafuu. Praise the name of the Lord.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Huyu mkalimani yako sawa.
Iko sawa.
In an instant,
Yaani kwa upesi sana
you just receive your miracle.
utapokea uponyaji wako.
It is like what I told the first service.
Ni kama vile niliwaambia katika ibada ya kwanza.
One day I was admitted in the hospital.
Wakati mwingine nilikuwa nimewekwa hospitalini,
But when I knew the truth of the word of God,
lakini nilipojua ukweli wa neno la Bwana, nilianza kutenda kama neno la Bwana na nikaweza kuchukua hatua.
I began to act on the word of God. And I stepped out of the hospital. I was scheduled for an operation.
Nilikuwa niweze kutiwa kisu ndani yangu,
The moment I stepped out of that door,
lakini wakati nilipotoka katika lile mlango, katika upesi sana,
in an instant, hiyo kitu sema tena hiyo ghafla bilivu. In an instant, in an instant,
katika upesi sana
I received my miracle.
nikaweza kupokea uponyaji.
Look at your neighbor and tell your neighbor,
Geukia jirani yako.
in an instant,
Ghafla bila
God will perform a miracle in your life.
Mungu atatenda miujiza katika
Elevate you.
Ataweza kukuinua.
Give God a mighty hand clap.
Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Hey! Hey!
In an instant,
Hey! Ghafla bin vu. Hey, hapo hapo mambo vipi? Hapo tu. Hey.
it will be like a flood.
Itakuwa kama mafuriko.
It will sweep over.
Itafagia kila kitu.
Hallelujah.
Magonjwa yatafagiliwa.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So it doesn't matter the difficulties that you're going through.
Haijalishi shida ambazo umekuwa ukipitia.
They may look extremely large.
Inaweza kuonekana kama ni shida kubwa sana.
They might look like impossible obstacles.
Inaweza kuonekana kama ni kimzigo kizito sana kigumu.
It is like an unobtainable dream.
Inaweza kuonekana kama ni hali ambayo ni kali sana, ambayo inaonekana kama ndoto.
Ndoto isiyoweza kutimilika.
Ndoto isiyowezekana kutimilika.
Unobtainable dream.
Ndoto isiyowezekana kutimilika.
Praise the name of Jesus.
Hallelujah.
But when God shows up
Lakini wakati Mungu atakapojidhihirisha
and releases his power,
naweze kuweka nguvu zake kwako.
oh hallelujah, great and mighty things will happen.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mimi nimelelewa mahali huko kwa Waluhya wanasemanga vindu vichenja.
I've been born in Luhya there they say vitu vichange.
Huyu anaelewa.
Anaelewa yule ndugu yangu pale.
Wangapi tumetoka na huko?
Ni wangapi tumetoka huko Luhya Luhya? Wapigie makofi.
Si ugeukie huyo mwenzako mwambie vitu vichenjanga.
Vitu vichenjanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
I want you to expect.
Nataka wewe uweze kutarajia.
I want you to expect.
Wewe nataka utarajie.
I don't want you to expect a small river.
Wewe usitarajie kamuto kadogo.
I don't want you to expect a small stream of water.
Usitarajie kamuto kadogo.
I want you to begin to expect a flood.
Nataka uanze kutarajia mafuriko katika jina la Yesu.
Begin to expect a tsunami.
Anza kutarajia tsunami bwana vipi?
A tsunami of the manifestation of the power of God in your life.
Tsunami za baraka. Amina katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you know you mwambie God, I am an expectant.
Inua mikono mwambie Bwana, mimi ni mtu wa kutarajia.
I am expecting great things.
Mimi natarajia mambo makubwa.
I'm expecting your healing.
Mimi natarajia uponyaji wako.
I am expecting revival.
Oh, mimi natarajia uvuvio.
My doors will open.
Milango yangu itafunguliwa.
Every door the devil has closed,
Kila mlango shetani amefunga,
I expect that you will open it
mimi naamini ya kwamba utafungua mlango wangu.
through your power.
Kutokea nguvu zako.
Baal Perazim.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I came to tell the people of Isibania,
Nimekuja kuambia watu wa Isibania,
Baal Perazim, the God of breakthrough, will show up in your life.
katika Baal Perazimu, Mungu ambaye ni wa upendo, atajidhihirisha katika maisha yako, atajidhihirisha katika maishani mwako, atajidhihirisha katika maishani mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, atajidhihirisha kwako.
He will show up in your life. He will show up in your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. He will show up. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
When I was reading this word,
Wakati nilipokuwa nasoma hili neno,
the Bible has told me that when they heard David was anointed,
lakini nikasikia kwamba wakati maadui walisikia kwamba Daudi ameweza kutiwa mafuta,
the enemies rose against him.
adui akaweza kuinuka juu yake.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
When you are about to get to your destiny,
Wakati uko karibu kufika katika hatima yako,
that is when the enemy comes with his full force.
hii ndio wakati ambapo Daudi anakuja na nguvu zake zote na vitoto vyake vyote.
In fact, the greater the vision you have,
Hakika, yani katika maono makubwa ambayo wewe uko nayo,
the greater the obstacles you will face.
uko na pingamizi nyingi katika maishani mwako pia.
Kama uko na maono kubwa sana,
If you have a great vision in your life,
ndio adui anakuinukia zaidi.
the devil will lose upon you more and more.
But that is the time
But lakini hiyo ndiyo wakati
that Breakthrough.
Wakati unahitaji upenyo wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
So David finds himself
Kwa hivyo Daudi akajikuta katika bonde la Efraim.
in the valley of Rephaim. In the first place, he faced one giant.
Wakati wa kwanza katika Efraim aliweza kukutana na jitu moja.
But today he is facing many giants.
Lakini sasa katika Bethlehem anapatana na majitu mengi.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
But I thank God.
Lakini nashukuru Mungu wa mbingu.
Irregardless, although there are many giants,
Haijalishi kama majitu ni walikuwa wengi,
God brought breakthrough
Mungu aliweza kuleta upenyo katika maisha yake.
in his life. And he changed the name of that place.
Na akaweza kubadilisha jina la mahali pale.
Akasema, it will not be called the Valley of Giants anymore.
Akasema halitaitwa bonde la majitu tena,
This shall be called the Valley of the Master of Breakthrough.
itaitwa bonde ambalo ni ya mkuu, ambao ni wa upenyezi.
Bishop, we are going to change the names.
Nao sasa Bishop, tunaenda kubadilisha majina.
We are going to change the names.
Sasa tunaenda kubadilisha majina.
I don't know what you're going through.
Sijui wewe unapitia changamoto aina gani leo.
I don't know whether you are in a valley of debt.
Sijui kama wewe uko katika bonde la madeni.
I don't know whether you're in a valley of struggle.
Sijui kama wewe uko katika bonde la changamoto za maisha.
I don't know whether you're in a valley of lack.
Sijui kama wewe uko katika bonde la kukosa.
But I want you to rename that valley.
Lakini nataka uweze kubadilisha jina ile bonde yako unaopitia.
If you are in a valley of debt,
Kama uko katika bonde la madeni, just took a biro pen.
chukua kalamu. Chukua kalamu yako sasa.
Tafuta kalamu hapo, tafuta kalamu hapo, tafuta kalamu hapo.
Kalamu na mkono hivi, chukua hivi.
You can write with your finger also.
Hivi na mkono.
Yeah, you can write with your finger.
If you're in a valley of debt,
Kama uko katika bonde la madeni, nataka ubadilishe lile jina
I want you to rename that valley and call it the valley of abundance.
na useme ya kwamba ni bonde la makuu ya Bwana, la utele.
Hallelujah.
Haleluya.
Which other valley?
Ya magonjwa.
Oh, the valley of sickness.
Yeah, bonde la magonjwa.
Ndokiyoya kalamu, chukua kalamu.
Chukua kalamu ndugu wetu.
Inaitwa the valley of sickness.
Mama yako apokee uponyaji katika jina la Yesu.
Rename it and call it the valley of divine healing.
In the name of Jesus. Sema itakuwa bonde la uponyaji mkuu.
Hiyo valley ingine? Yes.
Umaskini, poverty.
Umaskini. Na si uchukue kalamu haraka.
Chukua kalamu. Kanusha lile jina la umaskini.
Chukua na mkono hivi.
Andika jina la utajiri.
The Bible says that faith calls those things that are not like if they were though they were there.
Biblia inasema ya kwamba imani inaita ile jina ambayo ile mambo inaonekana hayako inakuwa mambo ambayo yako.
Ni kama iko, si ndivyo? So the valley of what? Of poverty.
Poverty.
We are renaming it.
Yeah, utajiri unaingia sasa.
Si uinue mikono, tunaandika kwa ishara kwa hewa.
Tunaandika kwa ishara zetu za mikono.
Tunaiandika
Tunabadilisha.
the valley of increase.
Katika utajiri.
The valley of increase.
Tuongezewe sana.
Kuna wengine wana name their valleys, wanasema the valley of promotion.
Wanasema wainuliwe kazini.
Kuna wengine wanasema the valley of what?
Watasema wainuliwe kazini.
Pigie Yesu makofi.
Haleluya, piga Yesu makofi katika jina la Yesu.
Elder, ambia elder mwenzako umwambie tunabadilisha majina ya our valleys.
Mzee wa kanisa ambia mzee mwingine wa kanisa tunabadilisha majina ya bonde zetu.
Hata ya hapa tutabadilisha jina ya kanisa mrembo mrefu ikuwe kanisa kubwa.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Tumetabiriwa kanisa letu litakuwa kubwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Huyu nimeona akichangisha na amesema tu watu wanatoa shilingi 20,000. Tutabadilisha sasa, tutakuja na 50,000.
Na milioni, hata milioni tutatoa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na 100,000 na hizo zingine. We are changing the names of the valleys.
Yeah, tunabadilisha zile bonde ambazo ziko kwetu.
When God brought breakthrough in the life of David,
Wakati alipoleta upenyo katika maisha ya Daudi,
David changed the name of that valley.
Daudi akabadilisha jina la lile bonde.
He called it the valley of the master of breakthrough, Baal Perazim.
Akaliita bonde la Mungu wa ufanisi katika maisha yao.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini tunaweza kuwa excited, Bishop,
Lakini tunaweza kuwa watu ambao wamechemka sana.
Tukue excited sana ya kwamba Master of Breakthrough anakuja.
Tunaweza angalia tu tuone wale wa breakthrough wanakuja upenyo.
Na hii ndio mistake ambao Wakristo wengi wanafanya.
Na hii ndio ambayo ni hali mbaya ambao Wakristo wanafanya.
Wanafurahia baraka sana
Wanafurahia baraka sana
kuliko yule Mungu ambaye anapeana hizo baraka.
kuliko Mungu ambaye analeta baraka.
Now, in this scripture, there are lessons we can learn.
Katika maandiko haya kuna mafundisho tunaweza kujifundisha.
There is a way David behaved.
Kuna hali ambayo Daudi alianza kuendelea nayo.
There are things that David did
Kuna mambo ambayo Daudi aliweza kutenda
that made him to experience that breakthrough we are talking about.
ambayo ilimfanya aweze kufafanua au kuona upenyo ambao tunaongea kuhusu.
And for the next few minutes,
Na katika dakika chache tu
allow me to show you
niachie nikuonyeshe
what we can learn from the life of David
kile tunaweza kujifundisha katika maisha ya Daudi
that enabled him
ambayo iliweza kumnakili
to be a man who experienced the breakthrough of God in his life.
kuwa mtu ambaye ameelewa hali ya breakthrough ya Mungu.
Verse 17.
Mstari wake wa 17.
No, where we have read there, verse 8. The Bible has told that David was anointed.
Biblia inatuambia katika mstari wa 8 ya kwamba Daudi aliweza kubarikiwa.
So I learned something, Bishop, here.
Nataka nikuambie vizuri hapa Bishop.
This is what I'm learning. David was a man walking under the anointing of the Holy Spirit.
Nimekuja kuelewa Daudi alikuwa mtumishi ambaye alikuwa anaendelea katika mafuta ya Mungu.
If you want to experience breakthrough,
Kama unafaa uweze kuelewa upanishi wa Mungu,
be a man and a woman
kuwa mwanamke au mwanaume
walking under the anointing of the Holy Spirit.
ambaye anatembea katika mafuta matakatifu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
How many want to experience the master of breakthrough?
Ni wangapi wangependa kupokea upenyo wa baraka za Bwana?
Haya, geukia aliye karibu naye. Kama ni man, umwambie be a man. Kama ni mwanamke, umwambie be a woman.
Kama wewe ni mwanamume mwambie be a man. Kama ni mwanamke mwambie be a woman.
Haya, be a man walking under the anointing.
Kuwa mwanaume, kutembea katika hali ya mafuta au utakaso wa Mungu.
In other words, do whatever you do
Katika njia nyingine, fanya kile ambacho unachotenda katika mafuta au upako wa Bwana.
under the anointing. In that business, do it under the anointing.
Katika hiyo biashara, tenda kulingana na upako au mafuta ya Bwana.
In that gospel,
Katika hiyo uinjilisti wako, wewe hubiri katika utakatifu wa Bwana au upako wa Bwana.
preach it under the anointing. When you're playing that keyboard,
Wakati unapiga hiyo keyboard,
do it under the anointing.
wewe piga keyboard ukiwa umetiwa mafuta mbele za Bwana.
When you're controlling that sound,
Wakati una control hiyo sound, wewe fanya ukiwa umetiwa mafuta na Bwana.
do it under the anointing of the Holy Spirit. Hallelujah.
Haleluya!
When you're taking care of your children,
Wakati unapolinda watoto wako,
do it under the direction of the Holy Spirit.
tenda kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu.
David was a man
Daudi alikuwa mwanaume
walking under the anointing of the Holy Spirit.
kutembea katika utakatifu au utilio mafuta wa Bwana.
This is a quality that made him to succeed.
Hii ndio ilimfanya aweze kubarikiwa.
The Bible tells us that Jesus
Biblia inatuambia kwamba Yesu
became effective in his ministry
akawa mtu ambaye amejitoa katika ibada yake kupitia utaka au kupitia kupitiwa mafuta upako wa Bwana.
under the anointing of the Holy Spirit. He says, the Spirit of God is upon me
Akasema Roho ya Bwana imekuwa juu yangu kwa sababu amenitia mafuta ili nikaweza kuleta injili ya Bwana.
because he has anointed me to preach the gospel. He has anointed me
Ameweza kunitia mafuta ili akaweza kuleta mafuta kwa watu.
to deliver them that are bound. He has anointed me to declare the acceptable year of the Lord.
Amenitia mafuta akaweza kufanya ufanisi na matendo makuu ya Bwana.
Jesus never did anything
Yesu hakuweza tenda kitu chochote bila upako wa Bwana.
without the anointing of the Holy Spirit. The Bible says in the book of Isaiah,
Biblia inasema katika kitabu ya Isaia